Kwa ajili ya maandalizi ya kidato cha nne, mitihani wanafanya tarehe 14 Jumatatu, lakini nalopenda kuongelea ni namna vile ambavyo tumewaandaa watoto. Watoto tumewaandaa kisaikolojia, kwa sababu katika mitihani kuna kitu tunaita examination fever. Sasa hiyo ni kitu ambayo watu wengi wanashindwa kuicontrol. Tumeicontrol sana hiyo kitu, na kwa namna pekee ambayo unaweza kucontrol examination fever ni vile ambavyo unaweza ukawapa watoto maswali mengi. Watoto wamefanya mitihani mingi vya kutosha. Mitihani hii imefanyika katika grading kuanzia Januari, tulikuwa tuna mitihani ya kila juma, kila Jumatatu tulikuwa tuna mitihani, lakini vile vile tumefika tukawa na mitihani ya mwezi, tukafika mahali silabasi zikawa zimeisha mwezi wa saba, tulimaliza silabasi mapema, ndio imekuwa mikakati yetu ya katika taasisi yetu. Imetupelekea kuanzia mwezi wa saba tukawa ni kufanya mitihani mingi ya kutosha. Tumefanya mitihani ya moko ya mkoa, tumefanya vizuri. Tumefanya pia mitihani ya ndani mingi tu ya kutosha. Kwa hiyo naamini kwamba watoto watakuja kufanya wonders mwaka huu. Kiukweli ni matokeo ambayo kila hata wazazi wanatarajia kuyaona, kwa sababu tumewekeza nguvu nyingi, lakini pia hata idara yetu ya elimu walivyotupa sapoti namna ya kuisimamia mitihani katika ngazi mbalimbali, kwa kweli ni mitihani ambayo kila mtu anatamani kwamba angeona hayo matokeo, na tunaamini kwamba atakuwa ni matokeo ambayo hajawahi kutokea hapa Prince Claus. Mimi kama mkuu wa shule ya Prince Claus kwa sasa, kiuhalisia nataka tupime viwango. Tupime viwango sababu kila kitu ni maandalizi, na maandalizi haya huwezi ukafanya tu, yako strategically. Yani taaluma iko very strategic. Ukichukulia taaluma katika muktadha wa kwamba inawezekana tu pasipokuwa na mikakati, hauwezi kufikia malengo. Lakini kwa mikakati ambayo tumeiweka na kwa effort na kwa gharama za namna ya kuendesha taaluma kwa mwaka huu jinsi tulivyokuwa tumeziweka, tuko katika mazingira mazuri ya kufanya tofauti kabisa mwaka huu. Mimi wito wangu kwanza kabisa, wito wangu kwa wazazi, wito wangu mkubwa ni kwamba kuna mambo tunasema ni ushirikishwaji wa jamii. Wajua jamii kama wazazi ni mojawapo wadau wa elimu. Sasa ni mhimili ambao katika elimu huwezi ukautenga. Kwa mfano wazazi ni wachangiaji sana wakubwa wa chakula cha mchana cha wanafunzi. Kwa hiyo hilo ndio jukumu lao kubwa, na kwa kweli kwa hili nimefanikiwa kwa asilimia 100, kwa sababu watoto wote katika shule hii, watoto wote wanapata chakula cha mchana, na tumefanikiwa kuanzia Januari mwaka huu mpaka leo hakuna mtu ambaye hapati chakula cha mchana. Kwa hiyo hii tu inamjenga mtoto kisaikolojia kwamba kwa ule muda ambao tunamretain darasani kwa muda wote, tunahakikisha kwamba labda mtoto awe na jambo lingine, lakini sio habari ya ku.
Nitazungumzia swala la kupata chakula kwa wanafunzi hapa shuleni kwa sababu linawasaidia sana, kwa sababu mwanafunzi ili ubongo wake uweze kufanya kazi anategemea kuwa na chakula kwenye mwili wake ili aweze kuwa na nguvu hata mwalimu atakapokuwa anafundisha darasani mpaka jioni. Tunaenda muda mrefu sana kusoma mpaka saa 11 kamili. Hivyo mwanafunzi anakuwa na uwezo mkubwa wa kumuelewa mwalimu na anakuwa na gain skills nyingi kutoka kwa mwalimu. Hivyo wazazi wetu wanatakiwa watoe pesa ili tuweze kupata chakula, kwa sababu hatuwezi tukaelewa darasani bila kuwa na chakula kwenye mwili wetu. Na ndio maana hata walimu wetu wamehimiza sana swala la wanafunzi wote kupata chakula hapa shuleni, kwa sababu wanajua umuhimu wa chakula kwenye mwili wa mwanafunzi na ubongo wake. Ili ufanye kazi lazima mwanafunzi awe anapata chakula na kuelewa vizuri na kufanya wonders katika masomo yake na juhudi katika masomo yake. Kwa hivyo ndo maana tunapata chakula cha mchana ili tufanye wonders kwenye masomo yetu na tuwe na maarifa, tuwaelewe walimu wanapokuwa wanafundisha darasani, tusiwe na stress. Sio mtu anakuja shule anasoma anafikiria chakula ambacho ameacha nyumbani, no. Anapokuja hapa anasoma, lakini anajua kwamba itafika muda fulani nitapata chakula hapa shuleni na kizuri cha kutosha ambacho kitafanya yeye ashibe aweze kuelewa darasani. Kwa hiyo anakuwa ana concentrate kwenye masomo yake na sio kwamba anakumbuka kitu gani ameacha nyumbani atakikuta wakati wa kurudi jioni saa 11. Hilo mbali na kujipanga mwenyewe, kwanza nimeandaliwa na walimu. Nimeandaliwa na walimu kwa sababu wao ndo wamenifanikisha mpaka mimi kufikia leo hii. Wameniandaa vizuri na nategemea kufanya makubwa, na 2022 form 4 yetu tunategemea kufanya makubwa na mabadiliko ambayo yatatengeneza historia nzuri katika shule yetu, kwa sababu kwanza tumejipanga na walimu pia wametuandaa, tumefanya vitu vingi, tumefanya mitihani mingi.
Kwa hiyo tunategemea kufanya vizuri kiujumla. Mimi nawahimiza kwa kweli, wapo baadhi ya wanafunzi ambao wanaweza kupatiwa fedha za chakula wazazi wao nyumbani. Wanajua kwamba tumempatia mtoto pesa ya chakula lakini anaitumia kwa mahitaji yake binafsi. Hiyo sio nzuri, kwa sababu yeye mzazi wake anajua kwamba nimempa mwanangu pesa, anaenda shuleni anaitoa ile pesa ili akidhi mahitaji yake asome, lakini yeye ile pesa anaitumia. Hivyo waache hiyo tabia, na ikiwezekana walimu waweke sana effort kwa wanafunzi ili kuwawezesha wao kupata chakula cha mchana hapa shuleni.
Kwa upande wangu mimi maandalizi ni mema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tangia nilipoanza form 1 maandalizi ni mema kwa sababu najua kabisa mtihani wa form 4 ni muhimu, ni lazima kwangu mimi. Kwa hiyo najiandaa, nasoma kwa bidii, najikumbushia yale ambayo kwamba yote nimesahau, past paper na solve za kutosha. Pia pale ambapo sijaelewa, nimesahau au na nini nimesahau katika kusolve zile past paper, basi nawafuata walimu na walimu pia wananisaidia, na pia nashukuru walimu wangu kwa wananisaidia pale ambapo nimekosea, wananirekebisha. Kwa hiyo maandalizi ni mema na naamini kuwa Mwenyezi Mungu atatangulia na nitafaulu katika. Umuhimu wa kukaa kambi, kwanza unapata muda mrefu wa kujisomea. Kuanzia asubuhi mpaka jioni unakuwa unapata muda mrefu wa kujisomea kuliko yule ambaye kwamba hajakaa kambi. Unapata muda mrefu wa kujikumbushia yale ambayo kwamba umesahau, lakini pia kingine unapata muda wa kukaa na wenzako kushirikiana, kusolve past paper, kujadili maswali mbalimbali, kazi za walimu ambazo wamezitoa. Lakini pia tunapata muda mwingi wa kukaa na walimu, wanaweza wakatushauri kwa jinsi gani mtafaulu katika mitihani. Kwa hiyo tunapata muda mwingi sana wa kujiandaa kuhusiana na mtihani wetu wa kidato cha nne. Mimi nawashauri wazazi wote waruhusu watoto wao waje kambi. Kama wanahitaji mafanikio, lazima mtoto aje kambi apambane ili aweze kupata yale mafanikio. Ila wakiwakataza mafanikio kule nyumbani yatakuwa kila siku tu ni kulalamika kwa mafanikio hamna. Ila wahimize watoto wao waje kambi, na wakiwaleta kambi wahimize waje wasome kwa bidii, wasome kwa malengo, wasome kwa bidii, wajiandae kwa mitihani yao vizuri na wapambane mpaka wanafuata mafanikio. Hilo ndio nawashauri.
Thank you. You told us also we produce cheap, valuable products.